Baada ya ile ziara nikaona nina kila sababu ya kuongea na askari wa mkoa huu. Lakini jambo la kwanza ambalo nazungumzia, nimesisitiza swala ni nidhamu, lakini pia nilikuwa nawaeleza mazingira ya Ikwiriri na Kibiti, manake wanawezekana wao hawaelewi kinachoendelea. Lakini kimsingi nafikiri nyinyi ni mashahidi, Kibiti imeendelea kuwa shwari na baadhi yao wanakimbia na kwenda mpaka Kilindi, Lindi, wamekwenda Liwale, wamekwenda wapi. Kwa hiyo tunaendelea kuwafuata na kuwakamata.
IGP Simon Sirro. Lakini pia kuna hii ishu ya kamata kamata, viongozi mbalimbali wa kisiasa wamekuwa wakikamatwa na polisi.
Na dhamana ya kukamata na kupeleleza. Ukisema jambo, mimi nikaona kwamba hilo jambo linaelekea kwenye utendaji wa kosa, ninawajibika kukukamata na kukuhoji. Sasa hilo wala haina shida, manake ninapokamata kukuhoji ni mawili. Nikiona kwamba unahusika na ushahidi uliopo unahusika, ni lazima niwe na wewe kwa ajili ya kupeleka mahakamani. Lakini nikiona huhusiki, tunaachana na wewe. Na wangapi wanasiasa tumekuwa tunawakamata, tunahoji, afu tunaachana nao. Lakini tukibaini kwamba kuna kosa la jinai limefanywa, hatuwezi kuachia. Lakini kimsingi mimi niwaambie wanasiasa hivi, ukivunja sheria kwa makusudi ni lazima sheria ichukue mkondo wake. Siwezi kuiacha, manake nikiacha namna hii manake nchi haitakalika. Mwanasiasa anaamuka tu anasema lolote, anavunja sheria, alafu IGP unamwachia, unakuwa ni IGP wa namna gani? Kwa hiyo kimsingi mimi ninatimiza wajibu wangu kwa mujibu wa sheria zilizopo. Ukifanya kosa wewe ni wa kwangu. Kwani wanasiasa wangapi hawajakamata? Jiulize wewe mwenyewe. Hivi tunakwenda kwa kila mwanasiasa tunamgongea hodi tunamkamata? Kwamba tunakwenda kwa kila Chadema, tunakwenda CUF, tunakwenda CCM, tunawakamata majumbani mwao? Hapana, unapokuwa unazungumza, unapofanya kosa lazima nikamate, na ndio kazi yangu, na ndio maana nalipwa mshahara kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo ukifanya kosa, wewe ni mtu wa siasa, wewe ni mtu wa dini, wewe si ni mtu gani, kosa umeshafanya, lazima nishughulike na wewe. Lakini mwisho wa siku sikai na wewe nyumbani kwako, sikai na wewe nyumbani kwangu, nakupeleka mahakamani, alafu mahakama itaamua kitu gani cha kufanya dhidi yako.